E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Mange Kimambi, ameweza bwana hapa kufunguka mambo mazito kwelikweli kuhusiana na Munalove pamoja na Irene Uwoya. Tunafahamu hawa ni watu ambao kiukweli wanakula sana bata. Irene Uwoya pamoja na Munalove wanakula sana bata, kubadilisha magari kila siku, kwenda katika viwanja mbalimbali hapa ndani ya Tanzania, lakini vile vile nje ya Tanzania. Ni watu ambao wanakula sana bata. Tunafahamu Munalove yeye ni mfanyabiashara, lakini pia Irene Uwoya yeye sijui ni nani sasa huyo, kwa sababu inavyoonekana ni kwamba ana biashara ambazo hazijulikani kwenye mitandao ya kijamii, lakini ni mtu ambaye anakula sana bata. Sasa bwana, kuna gari hapa ambazo Mange Kimambi bwana ameweza kuziongelea. Watu wanasema hii ni gari moja Irene Uwoya pamoja na Muna, ya ambayo alionekana nayo Irene Uwoya, lakini kuna nyingine alionekana nayo Munalove. Naona bwana wote katika sehemu tofauti tofauti, katika maeneo yao ya kujidai wakila bata hapa na pale. So hivyo ni vyombo vya usafiri ambavyo waliweza kutuonesha kwamba mashabiki tuamini aidha ndivyo anavyomiliki au ni kutoka labda kwa wapenzi wao, yani hivyo yani, au sio? Sasa Mange Kimambi bwana amekuja na kuzichukua hizo picha alafu na kuziposti hapa, anakuja na kusema kwamba hivi mnajua kinagobaga kuhusu hii gari ambayo ameonekana nayo Munalove na ambayo ameonekana nayo Irene Uwoya. Anasema basi njoni tujuzane kwenye app. Baada ya kusema hivyo, huyu akaja akasema kwamba dada Mange, umbea wa Queen haujakufikia nini? Au unamwogopa Dr. Mwaka? Maana Queen ameamua kupiga na magoti kuomba serikali msaidie. Anasema au basi hayakuhusu, subiri nimtafute Joyce Kiria naye nimwambie. Hapa naona watu wanamwambia azungumzie kuhusu issue ya mwanadada Queen, mke wa Haji Manara. Munalove bwana, baada ya kuona kwamba issue imekuwa ni kubwa, Mange Kimambi anataka kwenda kuwaumbua huko kwenye page yake, kwenye app yake. Munalove amekuja hapa kwa Mange Kimambi na kumwambia kwamba jamani, gari sio yangu, inakodishwa hiyo, nilikodi kwa ajili ya picha, msije niua, sina gari hiyo ya, sina gari hiyo jamani. Sina gari hiyo jamani. So hapa Munalove amemwambia Mange Kimambi kwamba kabla hata hujaenda kunianika huko, anasema jamani, hiyo gari sio ya kwangu. Munalove anajitetea hapa, anasema hiyo gari sio ya kwangu, hiyo gari nakodishwa, hiyo gari nilikodi kwa ajili ya picha, msije mkaniua bure, sina hiyo gari mie. Huyu akaja akasema nimecheka kweli, Munalove kaa. Huyu akaja mwingine akaja kwa emoji ya kucheka kweli, kwa sababu kwamba bora umejiwahi mwaya, mtumishi wangu. Munalove akaja akasema najuta kukodi vya watu jamani, najuta kukodi vya watu jamani. Munalove pia hapa akasema kwamba mimi ni msemo kweli, sitaki uongo, inakodiwa hiyo, mbona hata wewe ukiitaka unapata. Mimi sina gari hiyo, msije niponza kwa ndugu wakaja kwamba msije niponza kwa ndugu wakajua nikifa leo hilo gari ni langu. Unaona bwana. So Munalove anasema watu wasije wakamponza ndugu zake wakaja wakajua kwamba mpendo wao ana gari kali, lakini kumbe sio lake. Akaja kafa, watu wakaanza kulidai gari. Mwingine akaja akasema eti ndugu asije jua nikifa kuwa gari ni la kwako du. Mwingine akaja akaweka emoji ya kucheka, mwingine pia akaja akacheka, akasema kwamba du, I love you dada Muna. Mwingine akaja akasema hapo ndipo napokupendeaga, hunaga mauongo uongo na kufake fake life. Akaja akasema ila dada Muna una mambo wewe. Kwa sababu kwamba nimekupenda bure Muna. Nimekupenda bure Muna wangu. Huyu akaja akasema kwamba big up I say, huo ndo star, ni kusema ukweli kabisa. Anasema wengi wanaamini unacho, wengi Wanaamini unacho ni kizuri kuwa muwazi. Nimekupenda, wengine ni kufeki feki tu maisha. Mwingine akaja akasema mawazo ya kurisi waondoe vichwani mwao hao ndugu zako, si ndivyo? Mwingine pia akaja akasema hapo kuna wasanii wenzako watamaindi, hapo kuna wasanii wenzako maindi kwa wewe kuwa mkweli. Mwingine pia akaja akasema I love you Damuna. Mwingine akaja akasema eti ndugu asije nikafa nikajua wakajua ni la kwako. Kwa mwingine akaja akasema kwamba anasemaje, nimekupenda bure dada Muna, big up sana, huo ndo star, ni kusema ukweli. Mwingine pia akaja akasema kwamba Muna wa Yesu, mbona gari sio yako? Anasema nimecheka ulivyolikataa. Mwingine akaja akasema kwamba ushamharibu ushamharibia dada wa taifa. Mwingine pia akaja akasema kwamba mtumishi umenichekesha sana ujue. Mwingine akaja akasema umejitetea vizuri aisee. Yes. Mwingine akaja akasema umejisemea ukweli mwaya. JM tuko naye kanisani. Na mwana naro sana na mwanae. Mwingine pia akaja akasema kwamba na ndugu walivyo na spidi kwenye vile ambavyo hawajavitolea jasho, ila Muna Love nimekupenda bure dada yangu. Mwingine akaja akasema bora Muna umeongea ukweli. Mwingine akaja akasema afadhali umetuambia ukweli, roho zetu zimepona. Mwingine pia akaja akasema kwamba umejua umeona ujiwai dadangu, wasikutoe damu. Mwingine akaja akasema kuwa star ni kazi sana, so unaenda kukodi gari unapiga nalo picha ili weje labda. Mwingine akaja akasema umenichekesha sana Damuna. Mwingine pia akaja akasema yaani umenichekesha kipenzi, bora useme maana ukigusa hiki inaonekana ni chako tazani kitangaza. Bwana, hizo ni baadhi ya komenti za watu. Uona maoni gani? Weka komenti yako hapo chini na sitapita nao na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.